Kama moyo wako hutatengenezwa vizuri, kwa kadri Mungu anavyokubariki ndivyo utakavyozidi kunyimwa kumtolea yeye.
If your heart is not well molded,
Watu wengi wanafikiri ya kwamba Mungu nibariki ili niweze kuja kukufanyeje? Sema kukutolea.
People are saying that God bless you, I can give to you.
Hicho kitu hakiwezekani.
That is possible.
Mungu niongeze tu, niinue Bwana, ongeza uchumi wangu ili niweze kukutolea.
God increase me. Increase me, God. Increase my economy.
Ni kitu ambacho hakipo.
That is not there.
Mungu anaanza kukutengeneza hatua hata hatua, kuanzia kwenye umaskini wako, anakufundisha namna ya kutoa kuanzia huko.
God begin to mold you. God begin to teach you from when the time you are poor.
Na ndio maana anasema asiye mwaminifu kwa lililo dogo
That's what the Bible says. Whoever is not faithful in the small, he cannot be faithful for greater things.
hawezi kuwa mwaminifu kwa kilicho kikubwa. Kama unashindwa kumtolea Mungu fungu la 10 la 50,000,
If you can't give God tithe of 50,000,
hautaweza kumtolea fungu la 10 la 500,000.
you cannot give him a tithe of 500.
Haiwezekani. Je, Isaka uliyempokea amepata nafasi kuliko yeye?
If the Isaac you have received is worth more chance than him,
Ndio maana utaona uko busy kuliko wakati wa Mungu.
that's why you see you are so busy at the time of God.
Utaona unashindwa kutoa hata kama umebarikiwa, kwa sababu kile ulichobarikiwa nacho kimepata nafasi ndani ya moyo wako kuliko Mungu mwenyewe.
Sometimes you fail to give even if you are blessed, because that which you are blessed has got more chance in your heart than God.
Kama unampenda Yesu sema amen.
If you love God, say amen.